Jina la mtu linaweza kuwa ni dini. Wengi anaishi nao. Kwa hiyo anakuita na wewe ili uweze kuingia katika ile nyumba.
Nini maana ya Roho Mtakatifu? Ndio manake Roho Mtakatifu kwanza ni malaika ambaye kazi yake ndio alikuwa akipewa wahi na Mwenyezi Mungu akaleta kwa manabii. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Kisha maana tukizungumzia roho ziko namna nyingi tu za roho, mpaka maneno hayo unayosoma wewe bado ni roho. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu, tunavyojua sisi Waislamu, Roho Mtakatifu ni Jibril alayhi salam. Katika Biblia ni huyu 1:26 Luka. Huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye Mwenyezi Mungu amemtumia kwenda kwa manabii mbalimbali.
1:26 Luka. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana.
Nipe habari. Safiri mwanangu, nipe habari. Sasa huyu malaika Gabrieli ndo tunamuita Roho Mtakatifu, na hata wakati wa Zakaria alimwambia, mimi ndio Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, bila ya mimi na wewe, katikati yako na wewe Zakaria na Mungu, mimi ndio naleta habari. Nisipokuja mimi hamna habari yote itakayowezekana kufika. Huyu ndiye alikuja kwa Mariamu akampa habari ya kumzaa Nabii Isa alayhi salam ama Yesu. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Sijui wewe mwenzangu nielewaje?
Hapo sichaelewa kwa sababu Biblia inaniambia hivi.
Asante.
Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi, aliwaambia muende Yerusalemu, mngojee mpaka wakati ile uwezo wa Roho Mtakatifu utaposhuka, ndiposa muondoke muanze kufanya kazi.
Ndio. Aha. Aha. Ala.
Sasa wewe hapa unaniambia ni malaika, hapo sitashashirika.
Ndio.
Huyo malaika ni Yesu alienda akatumia wanafunzi.
Asante sana. Yaani hata hiyo hiyo unaoelezea wewe, mimi nina taarifa tofauti na ya kwako. Yesu alisema wangoje, lakini kabla hawajaenda kungoja aliwapa 19 20:19 Yohana.
Yohana 20:19.
Aha.
Yohana 20:19.
Enda mpaka 22, twende taratibu tu.
20:19 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, hapo alipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Aha. Ikawa jioni. Twende safiri sana.
Akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ehe. Amani iwe kwenu. Hiyo ni salamu, ndio maana nilisalimiana amani iwe kwenu, sikupata majibu kwa sababu hawa wamezoea. Bwana asifiwe. Twende mwanangu. Alafu ajabu, sijaisikia hata siku moja bibi asifiwe. Hii ni dhuluma hii. Twende mwanangu.
Naye akiisha kusema hayo,
Kila siku Bwana anasifiwa tu, lakini bibi naye kwa kazi nyingi hajasifiwa hata siku moja.
unajua huyu Bwana hanaga bibi yako peke yake,
Wewe anaye nitakupa andiko. Twende mwanangu.
wao nasema wao hana.
Safiri.
Naye akiisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo huyu Yesu,
akaonyesha mikono yake na ubavu wake.
na
Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
sasa nini?
Inaendelea kusema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Tena safiri.
Akiisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo Yesu akawaambiaje?
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Nini? Roho Mtakatifu. Sasa yule walikuwa wanangoja na huyu washapokea, gani wa kweli?
Unauliza, unasema
Sasa mimi nimehoji tu mzee wangu. Wewe ulisema waliambiwa wangoje na kabla hawajangoja washapewa mwingine. Huyo walikuwa wanangojea ndio mgani?
si walipewa. Wewe ulisema roho ni malaika, si ulisema hivyo? Ulisema hivyo. Sasa unaona roho ukisema ni malaika hiyo sio sawa.
Ndio.
Sababu
Ni vile wewe ulivyolelewa. Mimi navielewa roho ni malaika, lakini ni nguvu ya utendaji kazi ya Mungu kutumia kila mtu anapewa. Lakini ile ambayo unataka kutuletea mzee wangu ni tofauti sana sana sana. Najua kuna unataka kwenda sana. Kwa hiyo mimi nimekujibu kwamba Roho Mtakatifu ni Jibril ama Gabrieli ambaye Mwenyezi Mungu alituma, anamtuma kwa kila nabii apeleke ufunuo ama wahi. Huyo ndio kazi yake huyo, na ndio anaitwa Jibril kwa Waislamu, na kwa Biblia anaitwa Gabrieli.
na Biblia haijasema ati Roho Mtakatifu ni Gabrieli.
Unasemaje mzee wangu?
Biblia haijasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Gabrieli, hapana.
Aha. Sasa hiyo ni maoni yako. Hiyo ni maoni yako. Na sasa kwanza kuhusu swali, si tumefundisha ibada, nilikuwa natarajia utaleta swali kuhusu mnaabudu vipi vile si tumeonyesha. Wewe umekuja na mambo tofauti ya Roho Mtakatifu. Sasa sisi neno Roho Mtakatifu hapa kwa uwanja huu inatusaidia nini mchungaji? Mimi kwa natarajia utaleta sisi wa Kristo tunaabudu hivi, mbona nyinyi mnaabudu hivi? Ndio tufundishe watu. Wewe umeleta habari ya imani kwamba nyinyi mnaamini kwamba
Hujamaliza andiko?
Tuendelee na andiko.
Naam,
Ndugu yetu anasema hatujamaliza andiko, na huko unakokwenda ndiko kuzuri zaidi hata.
tena kabisa.
Naam.
Naam,
Alafu yeye atuthibitishie huko wanafanya hivyo.
ni kweli. Naam, akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Ndio. Naam.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Ndio.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ehe. Hutafanya nini? Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Naam. Lakini endelea.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe?
Nini? Ehe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ehe. Huna, mpe kidogo. Yesu anasema wewe kama huwezi kutawadha, huna shirika na nani?
Nami
Wewe una ushirika na Yesu. Leo umetawadha?
kwa siku ya Pasaka.
Leo umetawadha?
No.
Kwa hivyo leo huna ushirika na nani?
Na Yesu
Haya, watu wanaotawadha kila siku mara tano wakienda kusali ni watu wa dini gani?
sijafahamu, manake mimi si Muislamu, siwezi kujua.
Haya, Qur'ani 5:6. Ndio maana nikakwambia kwanza iweke pembeni, maana nilijua kijana atasema hajui.
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu na vichwa vyenu na miguu yenu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Mpe. Waislamu wanabii wanapokwenda kusali watawadhe, waoshe nini na nini?
Amesoma kutoka kichwa chake ile hali anafunua Bible, zinathibitisha anachokisoma kiko katika maandiko ama na akili yake.
Hebu mpe akusomee vizuri, asisome vitu kichwani, akusomee vile ilivyoandikwa. Kijana anashangaa, huyu vipi inakuwaje anasoma vitu kutoka kichwani?
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali.
basi osheni nyuso zenu
Cha kwanza hapa tunaambiwa kuna uso, kuna mikono, endelea, na kichwa na miguu.
na mikono yenu mpaka mfundoni, mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
Mpe maiki. Umeona?
Umeona?
Na kule Yesu anasema asiyetawadha hana shirika na nani?
Nami
Na yule bwana aliposikia kwamba ushirika kati yake na Yesu unakatika, sema sio mikono, sio miguu yangu bali na nini?
na miguu,
Na nini ingine?
kichwa,
Kama akina nani?
sija kaa Islamu.
Kama Waislamu.
Naam.
Sasa Yesu anasema Yesu ni Muislamu na pia anasema wewe usilimu. Kwanza kabisa sisi tunaamini Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu, hebu kwanza Qur'ani 3:52. Qur'ani imemtaja Yesu tena vizuri. Yesu Muislamu mwenzetu.
Na Uislamu, ukitaka kuwa Muislamu lazima uamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, sio miungu watatu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani Mungu unamgawanya mara tatu kama kona za sambusa. Hii ni hatari. Aya.